Nchi ya Kenya imekuwa ikikabiliwa na kiwango kikubwa cha madeni, wananchi wakikasirishwa na hatua ya serikali kukopa kila mara, na sasa serikali inaripoti kwamba imebadili mkondo wa kukopa tena, ila kushirikiana na wawekezaji wa ndani ya nchi na mashirika binafsi katika kufadhili miradi ya serikali. Mwenzangu Mary Mgawe yupo jijini Nairobi na amefanya mazungumzo na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Akaanza kwa kumuuliza mbinu zinazochukuliwa na serikali katika kujiepusha na madeni.
Sio Kenya peke yake, kuna nchi mingi katika bara za Afrika ambazo ziko na deni kwa upande ya miundo msingi. Maanake hizi nchi zote hazina pesa za kutosha ya kutekeleza hizo maendeleo. Kwa hivyo wanalazimishwa kutafuta mkopo katika nchi zingine, kwa mfano Uchina, bara la Ulaya, Marekani, Benki Kuu ya Ulimwengu na kadhalika. Sasa sisi tumetafuta mbinu ya kuhepa mambo ya kukopesha pesa, kwa sababu tumekuja hii mfumo ambayo inaitwa PPP, Public Private Partnership, pale ambaye wafanyabiashara kibinafsi wanaweza kuja na kufanya shirika na serikali na kujenga kwa mfano mabarabara, alafu wao wanatoza watu pesa kwa tumizi ya hizi barabara, kurudisha ile gharama ambayo walitumia kujenga hizi barabara.
Turudi kwenye siasa za nyumbani sasa. Inaelezwa kwamba tangu handshake ni takriban baina yako na Uhuru Kenyatta ni takriban mwaka sasa. Wengine wanasema kwamba upinzani hakuna tena. Nini maoni yako?
Hiyo sio kweli. Upinzani iko katika nchi yetu na tena iko na nguvu zaidi, lakini ile handshake yangu na Uhuru ilikuwa ni madhumuni ya kuleta amani katika taifa letu, na ili tuwe na mazungumzo na mjadala ya vile tunaweza kurekebisha utawala katika taifa letu. Tuangalie yale mambo yote ambayo yamekuwa mbaya tangu tuanze tupate uhuru mpaka wa sasa.
Na binafsi wewe binafsi kwa tathmini, kwa mwaka mmoja unaweza ukawa umefanya tathmini nzuri wewe binafsi, pengine katika yale makubaliano ya kuingia kwenye handshake unaona yamefikiwa?
Watu walikuwa wanapigana, watu wamekufa, na kulikuwa na hali ya kutokuwa na amani katika taifa letu. Ndio sababu hiyo mazungumzo yakafanyika, tukasema turudishe tupunguze joto ili tuweze kuwa na mazungumzo. Kisha tukaunda tume ambaye kazi yake ni ilikuwa ni kuzuru nchi, kuuliza Wakenya maoni yao, ati kitu gani imeharibika, kitu gani viko mbaya na inaweza kurekebisha namna gani.
Ulikuwa umeweka masharti mwaka 2017. Sasa uhusiano huu baina yako wewe na Uhuru Kenyatta, yale masharti hayapo tena ama vipi?
Yale ndio inasuluhishwa na hii tume tumeunda ambayo inaitwa Building Bridges Initiative. Yaani inaunda madaraja ya kuunganisha Wakenya kwa jumla. Sasa washazuru naweza kusema makaunti zote katika taifa letu, na sasa wanatayarisha ripoti ambayo watatukabidhia sisi, mimi na Uhuru. Kishapata hiyo ambayo itakuwa na pendekezo ya kusuluhisha yale shida ambayo tumekuwa nazo zote, tutaichapisha ili Wakenya wanao waisome, watoe maoni yao. Baada ya haya sasa kutawekwa ile swali ya kura ya maoni, ati Wakenya wanataka hii au wanataka hii. Hiyo kwa mfano kama wanataka mabadiliko ya kikatiba, hiyo pendekezo itakuwako pale.
Unasemaje kuhusu haya ambayo yanazungumzwa kwamba pengine uhusiano wako wewe na Uhuru ya handshake ni kwamba ni katika kusaidia wewe kwenye uchaguzi wa mwaka 2022?
Hiyo ni uvumi ya wale ambayo wanapinga hii mwafaka ambayo tulifikia mimi na Rais Uhuru Kenyatta. Sijasema hata wakati mmoja ati mimi nitagombea kiti ya urais katika uchaguzi ujao. Mimi na Uhuru tulisema hatutaki Kuongea juu ya mambo ya mwaka 2022. Kasema tunataka kusuluhisha shida ya mwaka 2017.
Utagombea 2022?
Sijasema na sitasema. Manake tulisema tukianza mambo ya kampeni ya mwaka 22 hatutaweza kufanya yale ambayo tunataka kufanya.